Hivi jamani, mbona leo tunatembea kwa miguu alafu tunapoenda hatufiki? Hivi mlisema tunaenda wapi? Watu wengine ndugu wana manyanyaso ya kijinsia.
Sisi tunakupeleka wewe kanisani uombewe au masikio yakae sawa.
Jamani, huyu naye akiwa na zina mwashawasha, zina mnyevua nyevua, kasemaje kwani?
Huyu anasemaje? Wewe sasa hivi tunaenda kanisani ujue. Ukaombewe, eh? Ubomolewe, yani pu pako kuchanganya humo kichwani pazibuke pu. Usikie.
Sasa simngesema huyu tumwache. Huyu anaenda wapi sasa? Wewe unaenda wapi?
Hili swala la kifamilia tumekaa tumejadiliana, tumeona inafaa wewe tukupeleke kanisani ukaombewe, au masikio yako hayo yakae vizuri. Unasumbua mtaani.
Nene?
Watu hawakuelewi mtaani.
Afu naomba ukiwa unaongea na mimi wewe unaongea vizuri. Unasemaje?
Mtaani hawakuelewi, unawasumbua mtaani.
Ndugu yangu, nimewaelewa. Kumechangamka.
Huko sasa usiseme. Eh? Kuna waimbaji kule Kazaki Selemani anacheza huyo kwasu kwasu zote unazozijua wewe kiduku.
Kumechangamka.
Ah, wenye madela hivi.
Kumechangamka nini wewe tena? Hata hivyo kumechangamka ndio kuna kwaya. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Acheni basiala. Jamani, jamani. Hii kajibu kazuri wasanii wa Bongo Flava wameamua kaibadani.
Yesu.
Msanii mpya huyo simjui.
A few moments later.
Mimi sipendi mambo ya kijinga. Kwa nini mnanifanya mimi kama vile mtoto mdogo eh? Kwa nini mnanifanya mimi mbulula, mmeniona mimi zumbukuku au mimi siku hizi nimekuwa taazeze eh? Kwa nini mnapenda kunifanya mwenzenu mento? Mnaniona akili zangu kama vile pungo eh? Kwa nini mnanifanya mimi pungo? Mnaniona mimi madenge, mimi kichogo, sina akili, si ndio? Kwa nini mmenileta hapa bila kusali wapi na wapi?
Sikiliza, wewe tumekuleta hapa ili uombewe. Sawa, hizo story zako unazotuletea hapa tofauti. Tumekuleta hapa ili uombewe, upone matatizo yako ya masikio, unatusumbua.
Nini?
Unasumbua watu. Hakuna kingine kilichokuleta hapa zaidi ya kuombewa. Unatakiwa uombewe.
Nini?
Uombewe, uombewe.
Bwana, mambo kama hayo mimi sitaki, sieti jamani eh. Yeye anaanza kuniambia mimi vitu havieleweki, tumekubaliana vitu vingine. Kwa nini kwanza tumekuja kwa huyu mfupi huyu, sijui kibilikimo, sijui mmekitoa wapi?
Unajua eti Mungu naye huwa anaumba watu kwa mifano yake. Huu ni mfano wa Mungu. Usiletee ujinga mshenzi mkubwa mbwa huyu. Kaa hapo uombewe shenzi wewe.
Namna hiyo tukitoka tukitoka hapa tunaenda ba. Basi mwambieni aombe upesi upesi tukajue pombe.
Kwani hamkumwambia kwamba anakuja kukombolewa?
Tume naingia masuala ya kifamilia ya kusudi ni umeulizwa. Umeulizwa? Kwa nini unakuwa mbea? Mchungaji mzima mbea. Kasemaje kwani?
Mchungaji, sikiliza, huyu tumeongea naye vizuri, ila hili tatizo lake la masikio tunamwambia tofauti na tumeshaelewana vizuri, tukajua ametuelewa, ndio maana tumefika hapa. Lakini tunafika hapa naye stories zimekuwa nyingine tofauti kabisa, mtu tusaidie, ndio maana tumekuja kwako.
Kama ndugu yangu alivyokuambia tuna haraka, tufanye hivyo vitu upesi upesi tuondoke zetu. Si ndio?
Sikiliza bwana, usiwe na akili kama nguruwe pori. Umeelewa? Wewe unaambiwa hiko unaongea hiki, ndio maana yake nini sasa? Maana yake nini?
Hii sasa mbona mnataka kunibaka? Je, si ndugu zangu lakini eh?
Unasemaje?
Kaka yangu unaona ameniweka mtu kati.
Nini? Unajua huyu ugonjwa wako kula gaguro mbichi hujakuisha. Hem, kaa hapo uombee mbwa huyu mshenzi kabisa huyu.
Ndio, mmemsikia kakaangu alivyosema? Mmemsikia?
Ila mchungaji, sisi tunaomba tu mtu umuombee tu apone.
Na wewe umo.
Nakwenda kumkomboa huyu, anakwenda kuingia katika ufalme mwingine.
Amen.
Kila mmoja anataka aingie katika maombi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu
Bwana taratibu na wewe mikono
ninakwenda kuvunja na kuteketeza mamlaka yote ya kuzimu.
kusutana sipendi. Nisute taratibu.
Kuvunja na kuteketeza mamlaka yote ya kuzimu na roho za kipepo. Baba, mtu akimsema akiwa Kinondoni, yeye Mbagala anamsikia. Unakwenda kuwa kiume kuanzia sasa, unakomboka kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Naumia bwana. Unaniumiza, mikono yako yenyewe imekomaa kama nini. Huyu anatia basiki kama ananisuta, alafu je mnamwangalia tu. Mimi nishapona. Nisimwambia nasikia. Nishapona tayari.
Sawa sawa sawa. Asante. Nashukuru. Sense.
Nimepona.
Umepona.
Nimepona.
Ndio maana neno la Mungu linasema, waleteni kwangu wote wasumbukao na kuelemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha.
Amen. Amen.
Amekwenda kupumzishwa dada, Mungu amkuponye.
Amen. Amen.
Unasemaje?
Aya.